91.7 91.7 Main FM Kigoma.
Kujenga vituo vya afya maeneo ya karibu, vyote hivyo.
Vyote hivyo.
Kwa hiyo lazima watu tujisikie furaha kulipa kodi.
Magari ya kubebea wagonjwa ni kodi zetu zile.
Ni kodi zetu. Kwa hiyo lazima tujisikie furaha na amani kulipa kodi. Nikukumbushe tu kwamba unayo nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ya 0677 000009. Uliza chochote ambacho unatamani kukifahamu kuhusu masuala mazima ya kulipa kodi, lakini lolote ambalo unalisikia hapa, kama unatamani kupata ufafanuzi zaidi, basi unaweza ukatuandikia ujumbe wako kupitia nambari hiyo hapo. Lakini si hivyo tu, unaweza ukatusikiliza popote pale ulipo kupitia www.mainfm.co.tz. Hii hapa ni Main FM Radio na tunakula shule hapa kuhusu masuala mazima ya kulipa kodi. Niko na Mr. Paul John Walalaze, meneja wa elimu ya mlipa kodi kwa umma kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini pia niko na Miss Priska Hezron ambaye ni afisa msaidizi kodi Kigoma. Ndio ambao niko nao hapa. Mimi ni Beka Muhamba, tunarejea hapa baada ya muda mfupi, usiondoke.
Sauti tamu kwenye redio.
Main FM tumekufikia.
91.7 Main FM Kigoma. Kigoma. 91.7 Main FM Kigoma.
Kutoka Kilima Hewa, Kigoma, Tanzania. Kigoma, Tanzania. 91.7 Main FM Radio. Hapa ngoma tu.
Inakwenda ya 40 hii hapa baada ya 2 kamili za usiku. Hii hapa ni 91.7 Main FM Radio, tunasikika moja kwa moja kutoka Kilima Hewa Kigoma Tanzania mpaka hapa ambapo unatusikiliza. Nikukumbushe tu kwamba pamoja na kutusikiliza kupitia masafa ya 91.7, lakini pia unaweza ukatusikiliza na kutufuatilia vizuri zaidi kupitia www.mainfm.co.tz popote pale unapokuwepo ulimwenguni. Kwa muda huu hapa kama ambavyo umeanza kutusikiliza toka mapema, tunazungumza kuhusu masuala mazima ya kodi, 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 kodi. Hii tumeshaambiwa hapa, Mr. Walalaze anakuambia kwamba unapolipa kodi uwe na furaha. Yaani jisikie furaha na amani pale unapokuwa unalipa kodi, sio unaanza kulipa alafu unanungunika. Ila hapa sasa hiyo utakuwa ujitendei haki wewe mwenyewe pia, si ndio? Mimi nitamani kufahamu kidogo. Hivi kuna nakumbuka kuna wakati nilikuwa nazungumza na mtu akisema hivi sasa, kwa mfano kuna mtu ana kile unakuta na kiduka chake tu, yuko sehemu fulani, kiduka ni kiduka kidogo dogo tu hivi, lakini kwa eneo alilopo anazungusha sana fedha. Huyu analipa vipi kodi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa, ukiangalia kodi hailipiwi kutokana na kiduka kimekaaje au sijui kimekaaje. Kama nilivyosema awali, kuna vigezo ambavyo vinazingatiwa wakati wa utozaji wa kodi, wakati wa ulipaji wa hii kodi. Kama nilivyosema, kwa hawa kama ni mfanyabiashara mdogo, huyu atatozwa kodi kutokana na aina ya biashara yake, mzunguko wa biashara yake. Na ndio maana akasema kwamba kuna wale ambao ni wadogo kabisa wenyewe, ambao mauzo yao sio makubwa, hawa wenyewe tuseme kama hawalipi kodi, tunawaatamia. Zamani uatamizi ule ulikuwa unafanyika kwa njia nyingine, lakini sasa hivi uatamizi huu tunahakikisha kwamba anasajiliwa na mamlaka ya mapato kwa kupewa namba ya utambulisho wa mlipa kodi, ambazo zile taratibu zake tukasema kwamba tutampa nafasi dada yetu hapa ataenda kutupitisha. Kwa hiyo hata yule ambaye ana kiduka kidogo, hata kama kiko nyumbani, usifanye biashara bila kusajiliwa. Taratibu za kisheria za kodi ziko hivi ya kwamba Mtanzania yoyote ambaye ana miaka 18 na kuendelea, umri wa miaka 18 na kuendelea, ni lazima awe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambao ni TIN. Na sasa hivi TIN imerahisishwa kabisa, ni rahisi hata kuipata hiyo TIN. Kwa hiyo sema hata yule ambaye ana kiduka kidogo ni vema akafika mamlaka ya mapato kwa ajili ya usajili na pamoja na kulipa kodi, achangie. Furaha yetu itakujeje? Ni kwa yeye kulipa kodi.
Kodi.
Yes.
Sawa. Anatupitisha, si ndio?
Yes, kuna ile unakumbuka vile vitu vyetu vitano, tukasema kwamba hii cha kwanza sasa kwa yule anayetusikiza ni vema akawa makini kutusikiliza hapa ili dada Priska atupitishe kwamba huyu mimi nina namba ya utambulisho ya NIDA, inaitwa National Identification Number, kutoka NIDA, nahitaji kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN.
Vitano.
Tafanyeje? Tukasema kwamba tumesharahisisha. Zamani kwani tunakulazimisha ufike mamlaka ya mapato, tuchukue alama za vidole, si ulete picha. Sasa hivi kwa kutumia njia hiyo anaweza akatupitisha dada yetu na Watanzania wana Kigoma na wengine wakaweza kujua kwamba na hii tini, ndugu mtangazaji na wengine wanatusikiliza, ina manufaa makubwa. Sasa hivi nimeona kuna vijana wengi wakimaliza chuo, wakimaliza shule wanajiingiza katika udereva, na udereva sasa hivi ni ajira.
Kabisa.
Utapataje leseni ya udereva kama hauna namba utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN? Nina shamba langu nataka nirasimishe liwe katika hati ya kwangu, ni lazima niwe na nini? Na TIN.
Na tini.
Nina gari linasomeka jina la mtu mwingine kule nilikonunua. TRA sasa hivi tunabadilisha hayo majina. Hauwezi kubadilisha jina mpaka uwe na nini? Na TIN.
Na tini.
Na tunasema kwamba mikoa tunaamini Kigoma kumejaa wasomi.
Mm.
Kifika kwenye kusema tunasema tuna TIN, wengine wanasema TIN namba. Ukisema TIN namba sasa na wewe sema kwamba tukutane hapa barabara ya Morogoro Road. Kwa sasa tunasema ni lazima tukuwe na nini? Na namba ya utambulisho ya TIN.
Mm.
Dada yetu naomba atupitishe haraka haraka.
Mm.
Asante. Kwanza kabisa kuna aina mbili za tini. Kuna tini ya biashara na tini ambayo sio ya biashara. Maanake tini ambayo sio ya biashara unakuwa na ile TIN number lakini unatumia kwa matumizi ambayo sio ya biashara. Kwa mfano unapotaka kukata leseni ya udereva unatumia TIN number ambayo sio ya biashara.
Okay.
Umepata kazi unataka ukatwe kodi pay as you earn, inatumika TIN number ambayo sio ya biashara.
Sio biashara.
Na tini nyingine ni tini ya biashara ambayo hii utatumia kwa matumizi yako yote ya biashara, hata kama una biashara zaidi ya moja. Yaani mtu anakuwa na TIN number moja. Kama una gari, una kampuni, una nini, as long as unatumia majina yako utakuwa na TIN number moja, ambayo utaratibu wake wa kupata TIN sasa hivi umekuwa ni mrahisi zaidi. Ukiingia kwenye simu yako ya mkononi, ukaingia pale Google au Chrome au Safari, ukaandika tu pale www.tra.go.tz, itakuletea pale imeandikwa Taxpayer Portal.
Mm.
Utabonyeza ile link ya Taxpayer Portal, itakuja pale Register Taxpayer. Unachagua lugha, kuna Kiswahili na Kiingereza. Vitu ambavyo unahitajika kuwa navyo wakati unasajili tini, kama ni ambayo sio ya biashara, unaweza ukawa tu na namba yako ya NIDA, kama una passport ya kusafiria au cha kupigia kura, kitambulisho, hivyo pia vinatumika. Ila kama unasajili tini ambayo ya biashara, kuna vitu viwili vitaongezeka, ambayo ni barua ya utambulisho wa mtendaji na fomu ya maombi ya leseni ya biashara kutoka kwa afisa biashara, ili tuweze kutambua huyu mtu kweli ana biashara na ameshaanza process, anasajiliwa TIN.
Mm.
TIN number ni bure, hata ukiwa nyumbani unaweza ukajisajili ukapata TIN, ukaja pale ofisini ukaprint ile certificate, lakini TIN number ni bure kabisa.
Mhm.
Yes.
Kwa tafsiri hiyo.
Kwa kule mtaani si ikatokea kwamba mimi nahitaji tini na then bwana akasema ukitaka kuipata tini haraka haraka 30,000, huyo ni kishoka.
Mm. Mm.
Na ndio maana sasa hivi tunatoa elimu watu waweze kujihudumia wao wenyewe, na sisi tuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa ni rahisi. Na ndio maana unakuta siku nyingine kama huu mwezi wa 9, siku zote za Jumamosi ofisi zetu za mamlaka ya mapato popote pale ziko wazi kuhakikisha kwamba tunawahudumia Watanzania wanakuja kulipa.
Mm.
Ndio wanasema kwamba Septemba tuna jambo letu.
Sasa Septemba na jambo lenu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, si ndio?
Ni kweli kabisa. Na ukiangalia ndugu mtangazaji na wengine wanaotusikiliza, tumesema kwamba leo tuongelee kuhusu malipo.
Mm.
Malipo ya kodi yenyewe tuliongelea ni hayo.
Mm.
Lakini sasa kuna wale wengine ambao wamesajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT.
Mm.
Tarehe yake ya kuwasilisha ritani ni tarehe 20 ya kila mwezi. Tarehe 20 ya kila mwezi ni tarehe ya mwisho wa kuwasilisha ritani hizi za kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Mtu asije akasema kwamba mimi nikiingia tu kwenye biashara nitasajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani VAT. La hasha. Nimesema vigezo na masharti vitazingatiwa ni kwa wale ambao mauzo yao kwa mwaka ni zaidi ya milioni 200 au wale wanaofanya kazi zile za kitaalamu.
Mm.
Kisema za kitaalamu professional, maana ni mwanasheria, ni mtu yule ambaye labda consultants, hivyo havitumii kigezo cha mauzo.
Mm.
Yaani wewe utasajiliwa tu kwa ajili ya nani. Na kama sasa hivi kuna taasisi nyingine nasema nataka kufanya kazi na wewe, na sharti la kwanza ni lazima uwe na namba utambulisho ya VAT, tunaita VRN, VAT registration number, ambayo mtu anakuwa nayo.
Mm.
Na hii certificate pia na yenyewe inatolewa bure, lakini kwa wale tu ambao wamekizi vigezo.
Kuna wengine tunawasajili kama intending trader, yani kwamba yule nataraji nitapata kazi na mkataba huu, mauzo yangu hayajafika milioni 200, lakini tutakusajili kama intending trader. Mabadiliko mojawapo mabadiliko ya sheria za kodi ya mwaka huu ni kwamba yule intending trader zamani kwamba tusipopata tu vithibitisho tulikuwa tunamfuta, lakini sasa hivi anasema asifute, kuna ampewe angalau siku 90 tumwangalie kwamba ni kweli kabisa hataweza kufika hayo mauzo. Lakini tukija kwa haraka haraka tu kwenye ile jambo la tano. Tumezungumza hapo jambo la kwanza, jambo la pili, jambo la tano ambao ni kuhusu nini? Matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za EFD. Na yenyewe sasa hivi tumerahisisha. Sio lazima ukanunue ile mashine kubwa. Sasa hivi hata kwa kutumia hizi application, wale wauzaji wa hizi mashine, mawakala wale wana hizi application tunaita VFD. Inawezekana ukapata application kwenye simu yako ukatoa receipt. Si lazima ukawa na nani huko tunakwenda. Moja wapo maagizo ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais ni kwamba tuhakikishe kwamba tunawasisitiza wananchi, tunawaelimisha waweze kudai risiti kwa kila mauzo, kwa kila manunuzi wanaofanya. Tukiamini kwamba kwa wewe mwananchi ambaye utakuwa umepata mwamko wa elimu hii ya kodi, ukienda kufanya manunuzi yako yoyote hakikisha kwamba unadai risiti. Ndugu mtangazaji, hata sheria ya kodi ya mwaka huu imemtambua mtu anaitwa mfungashaji, consolidator. Mimi na wewe na dada yangu hapa hatuna uwezo wa kuagiza vitu kutoka kule nje, let's say China na nchi kadhaa. Tunajumuisha vitu vyetu vyote kwa pamoja. Tunamwagiza mtu mmoja anaenda kutufungashia kule mzigo. Huyu mfungashaji tunamuita consolidator kwa ile lugha yetu ya Kiha ambayo tunaijua. Kwa sasa huyu mfungashaji zamani zile document za kiforodha zote anaandika kwa jina la kwake. Kwa hawa ambao wamewaletea mzigo wanashindwa kuwa na document za manunuzi. Ndio maana sheria ya usimamizi wa kodi mwaka huu, Tax Administration Act kwa mwaka wa 2024-25 imemtambua huyu mtu na kumpa majukumu na kumwambia kabisa kwamba mizigo hii akiileta, mzigo wa Bwana Beka, mzigo wa Bwana Paul, mzigo wa dada Priska, hakikisha hao unawapa nyaraka za kiforodha, zile documents za kiforodha. Kwa hiyo maana yake wewe Bwana Beka zamani ulikuwa unashindwa kutoa receipt sababu documents za manunuzi ulikuwa hauna, Lakini kipindi hiki utakuwa nayo.
Sikuwa nazo.
Niseme tu kwa wana Kigoma, hakikisha sasa hivi ukiagiza mzigo kutoka kule Kariakoo wanakupa receipt. Sababu zamani ilikuwa kwamba wanashindwa kutoa receipt sababu wenyewe hawana documents za manunuzi. Lakini sasa hivi nyaraka za manunuzi watakuwa nazo, watakuja kukupa receipt. Tukiamini kwamba na huyu wa Kigoma kama amepewa receipt, naye ataenda kutoa receipt za mauzo yake. Sasa kazi inabaki kwa mtu mmoja, mimi na wewe ambao tuko sisi ndio watumiaji wa mwisho, kuhakikisha kwamba tukienda kufanya manunuzi yote, hata kama ni vile viduka vidogo, mwambie akupe karatasi, hata risiti ya karatasi ni sehemu mojawapo ya kuwajibika kwamba huyu mtu analipa kodi na huyu ndani katika manunuzi yangu hakuna kodi ya serikali. Na ndio maana akasema kwamba kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukavikwepa, lakini kulipa kodi na kifo hatuwezi kuvikwepa. Sababu katika manunuzi hayo kuna kodi ya serikali. Tunachotumia kuna kodi ya serikali. Umegonga maji kuna kodi ya serikali. Umesema pale muda fulani kwamba kuna mtu amewaalika.
Kabisa.
Amewaalika jioni. Sasa pale tunakushauri kitu kimoja. Tuna application yetu moja ambayo tumeizindua na tunazidi kuitangaza kila siku. Tunaita Hakiki Stamp. Hata maji hayo tunayokunywa, juu yake hapo kuna vinamba namba, kuna stamp pale.
Kabisa.
Pakua, naingia kwenye simu yako, either App Store
Au Play Store.
au Play Store. Unaweza kupakua ile application ya Hakiki Stamp, ukaenda utafuata tu maelekezo pale. Usinywe usitumie kiburudisho. Kwa nini sema kwamba usitumie kiburudisho bila kuhakiki? Inawezekana ikawa na madhara, hakijathibitishwa, ukapata hasara ya kiafya. Maana yake nini? Utakuja kujiingizia hasara wewe mwenyewe pamoja na taifa ambao wewe tunategemea ukazalishe ukalituweze kulitumikia taifa. Kwa hiyo ndani yake ukishapakua ile application utaweza kuhakiki stamp. Naamini hata nyie wakati mlipoalikwa pale mlipata nafasi ya kuhakiki viburudisho vile kabla hamjavitumia. Wote tukifanya hivyo tunaamini kwamba ili taifa letu tutasonga mbele, kila mmoja ahakikishe kwamba analipa kodi kwa njia moja au nyingine. Haya madarasa tunayotaka mwaka huu serikali yajenge, yatajengwaje bila kodi?
Barabara tunazotaka sasa hivi Kigoma ndio inamalizia kuunganishwa na mtandao wa lami. Hatuwezi kuilazimisha serikali tuletee haya maendeleo kama sisi wenyewe hatulipi kodi. Na ndio maana ukiangalia TRA sasa hivi hatujatumia nguvu, lakini mwezi wa 7 tumefanikiwa kuvuka malengo, mwezi wa 8 the same. Na tunategemea kwamba hata miezi inayokuja tukiwatumia wadau kama ninyi mtaenda kuhakikisha kwamba kuiambia jamii tulipe kodi sote kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Katika vitu ambavyo mimi naomba nikiri wazi, yani hili ni wapongeze mamlaka kwa ujumla, ni ishu ya utoaji wa elimu.
Yeah.
Yani kwenye hili mimi mwenyewe yani bila kinyongo kwenye hili niwapongeze kwa sababu nimefuatilia, nimekuwa nikiziona juhudi za mamlaka mapato TRA maeneo tofauti tofauti, sio tu Kigoma, lakini nizungumzie specifically Kigoma.
Shukrani sana.
Kumekuwa na hiyo ya utoaji wa elimu, aidha mnawafuata kule walipo, lakini kupitia vyombo mbalimbali vya radio, vya habari kwa maana ya radio na vyombo vingine. Sisi pia hapa tumekuwa mashuhuda mara kadhaa, almost kila baada ya muda mfupi tunakuwa na vipindi mbalimbali kuhusu masuala mazima ya utoaji wa elimu kwa mlipa kodi. Sasa hii pia inawezekana ni chagizo la ninyi kuvuka malengo ya mwezi wa 7.
Malengo. Ni kweli kabisa. Na ukiangalia hata hii elimu sasa hivi tuna ndio maana watu wetu wa siku nyingine tunaita hizo outreach programs. Wanaenda mpaka sasa hivi kwenye ngazi za chini kule. Najua tu mchakato wa kuingiza somo la kodi au topic za kodi kule shuleni unaendelea. Lakini sisi TRA hatujalala. Tuhakikishe kwamba jamii yetu inaamka kutoka mtoto mdogo akiwa kule chini. Sekondari tuna vitu tunaita tax clubs. Kuna ambazo tunazifungua, tunazizindua, tunazilea. Kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawalea tokea wakiwa kule chini na wenyewe wajue umuhimu wa kulipa kodi.
Wa kulipa kodi
Tuna walipa kodi wa baadaye, tuna watoza kodi wa baadaye.
wa baadaye.
Lazima tuwatengeneze sasa hivi na kesho yetu inaanza leo.
Ndiyo kabisa. Ni Mr. Paul John Walalaze ambaye ni meneja wa elimu kwa mlipa kodi mamlaka mapato Tanzania TRA, lakini pia niko na Miss Priska Hezron ambaye ni afisa msaidizi kodi Kigoma. Muda wetu unakwenda kasi kweli kweli. Kabla hatujamalizia, natamani tupite na jumbe kadhaa ambazo wasikilizaji wametutumia, alafu tutakuwa na neno kwa ajili ya wananchi na wasikilizaji ambao wanatusikiliza muda huu hapa, then sisi tutakuwa tunamaliza, tunaondoka hapa.
Yeah.
Huyu anasema nisome kama Katandala, naomba nitofautishiwe kati ya mlipa kodi na hawa ambao walichukua vitambulisho vile vya 20,000 20,000. Naomba nipate kufahamu tofauti yao. Haya, asante Katandala kwa ujumbe wako. Huyu anasema hongera sana TRA kwa elimu hii mliotupatia, na niwapongeze kwa namna ambavyo mnazidi kutoa elimu. Sasa kulipa kodi tunaanza kuona ni jambo la kawaida. Hongereni sana. Haya,
Asante sana.
Asante.
Huyu anasema nisome kama Mahenge kutoka pande za Kalalangabo. Sema ninawasikiliza vizuri sana, tuko pamoja mpaka tamati, lakini mimi naomba niweze kufahamu kwa mwananchi ambaye ana kiduka chake kijijini, yeye analisaidia vipi taifa kwenye kulipa kodi? Haya, asante sana kwa ujumbe wako huo. Asante sana Mzuka JR, nimekuona na ujumbe wako, shukrani za dhati kabisa. Hamisi jiji la Kigoma, nimekuona pia na ujumbe wako chache tu kwa muda huu hapa ambazo tumetumiwa. Karibu.
Asante sana. Ameulizia Bwana Kitandala kuhusu wale waliokuwa na vitambulisho. Naamini kwamba sasa hivi huwezi kuwaona, ndio maana tunaweka katika uatamizi.
Okay.
Ndio maana anasema kwamba ni imewekwa sheria kwamba kwa wale ambao ni wadogo ni lazima kwanza, Mtanzania yote ambaye ana miaka 18 kuendelea ni lazima aje mamlaka ya mapato kwa ajili ya kujisajili, kuwa na namba utambulisho wa mlipa kodi. Tukiamini ndugu mtangazaji, vile vitu vitano ambao tumeviongelea: usajili, makadirio ya kodi na uwasilishaji wa ritani, malipo ya kodi yenyewe, utunzaji wa kumbukumbu, na ya tano ile ni matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki. Tukishavizingatia vile, hakuna mtu yote wa TRA ambaye atakusumbua. Na la mwisho la kuzungushia vyote hivyo ambao ni la kwetu ni huduma nzuri kwa wateja, kuhakikisha kwamba sisi wakija ofisini tunawahudumia vizuri, wasitumie muda mrefu ndani ya mamlaka ya mapato. Lakini kwa kitu ambacho tunachohitaji kutoka kwao ni ushirikiano. Ushirikiano huu ni nini? Kukiwa na mabadiliko, changes ya business, hebu naomba tutaarifu. Kuna mtu ambao amefunga biashara, usifunge tu biashara kinyemela. Hebu andika barua, njoo ofisini mamlaka ya mapato kutoa taarifa. Nilikuwa na biashara yangu hapa, lakini naona mambo hayajaendi vizuri, naomba niende likizo. Sio unafunga, naomba niende likizo ya biashara. Biashara imepungua, toa taarifa. Biashara imeongezeka, toa taarifa.
Taarifa
Au ni mabadiliko katika biashara.
biashara.
Lakini zaidi sana tunatoa wito kwa wananchi, Tuendelee kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mwezi Septemba ni mwezi wa kulipa kodi ya awamu ya tatu, tukalipe wote, tukihakikisha kwamba, tukiamini kwamba kodi hizo ndio haya maendeleo tunayo yadai, ndio haya maendeleo tunayoyaleta. Mheshimiwa Rais wakati yuko kule Tunduma, aliwaambia wananchi kwamba haya maendeleo mnayo nidai ni hizi kodi zenu. Na ndio maana hata sasa hivi tuna nguvu tukisema kwamba wananchi walipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini TRA tunasema ukinunua dai risiti, na wewe muuzaji hakikisha unatoa risiti kwa mauzo yote unayoyafanya.
Sawa, mimi ni kushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi tangu majira ya saa 2 kamili za usiku mpaka muda huu hapa tunaelekea kutamatisha, lakini nilikuwa na Mr. Paul John Walalaze ambaye ni meneja wa elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini pia nilikuwa na Miss Priska Hezron ambaye ni afisa msaidizi wa kodi Kigoma. Pengine kwa uchache tu neno la mwisho la kumalizia kwa ambaye anatusikiliza muda huu.
Cha kwanza ni kuwashukuru. Hakuna kitu kikubwa kama sisi kurudisha shukrani kwa walipa kodi. Ukiona haya yote tunayoongelea, mwaka wa fedha uliopita tumekusanya almost karibia trilioni 27. Zile trilioni 27 zisingekuja hivi hivi, ni watu wamelipa kodi zao. Mwaka huu tuna lengo la kukusanya trilioni 30.4 ambayo tumewekewa kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Kumbuka bajeti ya serikali ina thamani ya trilioni 49.35. Itapatikanaje hii? Ni lazima watu walipe kodi. Ndio wito wangu wa kuwataka Watanzania, wana Kigoma na wote wanaotusikiliza, hakikisha kwamba tunalipa kodi. Tuanze na hii Septemba, kwamba wewe ambaye na malimbikizo ya kodi ni hakikisha kwamba nafika TRA kwa ajili ya kuweka utaratibu wa jinsi gani ya kulipa deni lako. Na wewe mwenye awamu ya kulipa awamu ya tatu, usikae na hiyo awamu. Kama hauna control number, hebu tufikie ofisi yote ya TRA, iwe ni ofisi ya forodha, iwe ni ofisi ya kodi za ndani yote, Buhigwe, Kakonko, Kibondo, Kasulu na kwingine kote, hata ofisi yetu ya Kigoma hapa mjini, tuko tayari kuwahudumia na wananchi wanalipa kodi zao vizuri. Jisikie fahari, jisikie furaha, jipige kifua ukiona kuna maendeleo kwamba ile ni kodi yangu.
Jisikie fahari, jisikie furaha ukiona kuna maendeleo, jisikie fahari, sema kwamba ile ni kodi yangu. Karibu Miss Priska.
Asante. Pia napenda kukumbushia sasa hivi kila Alhamis ni wiki ya kumsikiliza mlipa kodi. Kwa hiyo kama mtu una changamoto, kuna vitu huvielewi, unataka kuanza biashara, ofisi ziko wazi. Kila Alhamis unamsikiliza mlipa kodi. Pia pale TRA Kigoma kuna ofisi ya elimu kwa mlipa kodi ambayo ipo wazi Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 mpaka saa 11 jioni. Karibuni sana.
Asante. Mimi ni washukuru sana kwa muda wenu na nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi tangu 2 kamili mpaka muda huu hapa tunatamatisha. Endelea kukaa karibu kabisa na mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter au kwa sasa ni X. Tunapatikana kwa jina la Main FM Tanzania, lakini pia tufuatilie kupitia Main Digital TZ. Kote huko utaweza kuyafahamu mengi zaidi na zaidi, lakini endelea kuisikiliza Main FM Radio.
Sauti tamu kwenye redio.
Main FM, tumekufikia.
91.7 Main FM Kigoma. Kigoma. 91.7 Main FM Kigoma.
Kutoka Kilima Hewa, Kigoma, Tanzania. Kigoma, Tanzania. 91.7 Main FM Radio. Hapa ngoma tu.
Mnanipa.